Bima Pub, urahisi wa maisha.
CCM oye! Haya, mkuu wa wilaya, umesoma mabango,
Nimeisoma mkuu.
chukua maiki tuambie likoje hilo.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Katika moja ya changamoto ambayo nilipofika tu, maana kazi yetu kubwa ni kusikia changamoto za wananchi, na hili pia nalifahamu Mheshimiwa Katibu Mkuu, na limesha tayari sikilizwa na viongozi mbalimbali, ni kwamba hawa ni wananchi ambao walikuwa wanadai walikuwa na mashamba yao. Katika hayo mashamba pale barabarani walielekezwa na serikali kwamba watapewa mashamba haya na wakapewa na mbegu za korosho, kwamba mbegu za korosho ni hizi hapa, mtalima maeneo haya hapa, na wakapewa muda maalum. Ni miaka kadhaa iliyopita, zaidi ya miaka 10 au 15 hivi imepita, hata 20 inafika, sio swala juzi wala jana. Kwa hiyo sasa walipopewa mbegu hizo wakatakiwa walime katika eneo hilo kwa muda maalum waliopewa na serikali. Ofisini kwangu walikuja mimi,
Ardhi ilikuwa yao sio yao, walipewa na serikali.
ardhi ilikuwa yao na serikali kwa masharti kwamba mbegu hii hapa ya korosho na walime hapo, kwa maelezo ambayo niliyopata hapo.
Subirini basi kwanza, subiri basi, shusheni mabango sasa. Mkishika hivyo ndio ukweli unapatikana.
Hawa mkuni wa kwangu tutawasikiliza, wala haina tatizo. Kwa hiyo walipokuja ofisini kwangu, kwa sababu kija kiongozi mpya wanakuja na matatizo na matatizo na matatizo. Kwa hiyo niliwasikiliza, kama sio hawa lakini kuna baadhi yao pia. Kwa hiyo nilichowaelekeza ni kwamba kila mtu aje na nyaraka zake za umiliki ili tuanzie hapo kujua hali ikoje.
Kwani sasa hivi hao walipanda korosho hawakupanda?
Kwa maelezo ambayo nilipata halmashauri, wanaolalamika wengi hawakupanda korosho,
Waliaacha.
waliyaacha.
Hapana mheshimiwa, kuna jambo mheshimiwa, mimi naweza nikajieleza katika hilo mheshimiwa. Nakuomba mzee wangu, mimi hapa naomba nizungumze mheshimiwa.
Chaguaneni nani aseme kwa niaba yenu. Ah, subiri basi, mbona wewe unajichagua? Wewe nani aseme?
Mimi hapa.
Nani aseme? Ah, subiri basi, mbona mna nani? Mkishindwa kujichagua nitaahirisha. Nani aseme?
Mimi naomba
Wewe unasema nani aseme? Haya, mpe maiki.
Mheshimiwa Katibu Mkuu Taifa, kwa majina ninaitwa Abubakar Jumanne Kazi Ulaya, ni mkazi wa Bahi.
Yaani wewe kazi ziko Ulaya tu.
Naam. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili jambo ninalotaka kulizungumza leo la ardhi, tangu mwaka 2008 sisi tumegawiwa ardhi hii na mwenyekiti wa kijiji katika mikutano huru ya kijiji, na tulipeleka maombi na tukalipia na tuna risiti. Hivi ninavyoongea mheshimiwa, tulifikisha ofisini kwako taarifa hii. Mwenyekiti wa chama wilaya ana taarifa na aliwahi kusema kipindi cha mkutano ambao alifanya mkuu wa mkoa Mpamantwa, tukifikisha malalamiko yetu, aliyekuwa RC kipindi hicho alikuwa Anthony Mtaka, aliwahi alifanya mkutano pale na sisi tulipeleka malalamiko yetu haya haya. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya alithubutu kusema pale pale, hawa wana haki yao, wapeni haki zao. Akaja katibu pia wa CCM alilisema hilo wa wilaya. Mbunge wetu wa Bahi pia naye alisema nasimama upande wa wapiga kura wangu na ni wana CCM hawa. Mheshimiwa, ili jambo halikufanyiwa kazi. Tulipofika kwa Mheshimiwa Gondo kweli tulipokelewa. Lakini Mheshimiwa Gondo tulipofika pale alikalilishwa tofauti mheshimiwa. Watendaji ambaye alikuwepo hapa, yule bwana Mapogo alikuwa katibu tawala, ndiye aliyemlisha ubaya huyu bwana. Mheshimiwa DC wetu safi kabisa, hana tatizo, ila alibebeshwa jambo tofauti. Sisi tuna document mheshimiwa, na mwenyekiti wetu wa kijiji yupo.
Kwani hiyo ardhi nani anamiliki sasa?
Kilichotokea mheshimiwa, tuliitwa na afisa ardhi kwenda kupima, kutoa go ahead ya kupimwa baada ya kutambulika sisi ni wamiliki halali, na aliyekuwa DC Mama Kitundu kipindi hicho alipotupa na tafsiri hiyo mheshimiwa, tuliitwa kwenda kwenye maeneo yetu na afisa ardhi akatuita tukaenda, na akatoa ripoti pale pale kwamba sasa tunapima, baada ya kupima tutawapeni viwanja vyenu na dokumenti ipo mheshimiwa. Kilichotokea baada ya hapo sasa, baada ya kupima, halmashauri ilitangaza kuuza viwanja vyetu na wengine wamejenga masheli kule mheshimiwa, na majumba baadhi ya watu wameuziwa watu kutoka mbali kabisa.
Tangazo tunalo lilitolewa na halmashauri. Tulipokwenda kwa Mheshimiwa Gondwe, ndio maana nikasema alilisishwa tofauti, hakuwekewa uwazi ulivyo. Tulipofika ofisini kwake mheshimiwa, yule bwana Mapogo alikuwa anamwambia hili jambo limeisha mheshimiwa, kuna kesi iko mahakamani. Hivi mheshimiwa, utusaidie katibu mkuu. Hivi kesi iko mahakamani, wewe halmashauri unaenda kutoa taarifa ya uuzaji wa maeneo. Umepata wapi? Kwa maana umekuja na hati ya kuonesha kwamba mahakama ilishatoa tafsiri ya sheria, jambo ambalo si sahihi.
Kwa hiyo kweli kesi iko mahakamani.
Hakuna kesi mheshimiwa, hakuna kesi. Hili jambo limezoeleka mheshimiwa, kila linapokuja ofisi mpya ya DC tunaonekana wapya, tunaonekana wapya. Tumelileta kwako mheshimiwa kwa heshima na taadhima, tunadhulumiwa haki yetu. Mheshimiwa Gondwe halijui hili, atavishwa ubaya tu, halifahamu hili, anabunjwa na afisa ardhi na baadhi ya viongozi wengine wamehamishwa hapa mheshimiwa. Walikuwa hata afisa ardhi mheshimiwa alikuwa anatamani kuondoka. Ona figisu tunaifanyiwa, tulipeleka kwa kamishna wa ardhi wa mkoa, taarifa yetu imefichwa mheshimiwa, imefichwa.
Kamishna wa ardhi wa mkoa ala. Nenda bwana wewe, unajua hilo jambo?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, na mimi nami sawa.
Ongeza sauti bwana wakusikie.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, na mimi nami nililisikia kwa maana ya lilivyoelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba yalikuwa ni mashamba, ilikuwa ni ardhi ya kijiji. Serikali ya kijiji ikaamua kuwagaia wananchi ili walime korosho. Kwa hiyo wengine walilima, wengine hawakulima. Ilipofika kwamba mji umetanuka, wakataka kupima viwanja hapo. Kwa hiyo wale ambao naam,
Hapo hapo kwanza. Serikali ya kijiji imegawia wananchi walime korosho.
wananchi, yes.
Walikubaliana kwamba usipolima ardhi inakuwa sio ya kwako. Baada ya kukugawia haiko clear.
Sasa hiyo haiko clear kiukweli. Yeah, haiko clear.
Baada ya kuwagawia, walipokuja baadaye kuchukua, walikubaliana na waliowagawia.
Ndio. Sasa kwa maana ya wakati huo, kwa watendaji wa wakati huo, utaratibu uliotumika ni kwamba kama hujaendeleza watachukua kwa ajili ya mpango mwingine. Ndio iliyokuwa makubaliano ya huko nyuma. Kwa hiyo mimi nilivyokuja pia nilisikia, lakini kwa maana ya kwamba kwa sababu wananchi wamelalamika, mimi naomba niahidi nitakuja hapa mimi baada ya hizi ziara ili niwasikilize hao wananchi, nisikilize hizo document, niziangalie na hizo document, kwa sababu Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama kweli walipewa kwa mujibu wa sheria na hawakuendeleza au waliendeleza, tunapochukua lazima tuchukue kwa utaratibu. Sasa ni lazima tuangalie historia ya eneo. Je, waliwapangisha ama waliwagaia? Kwa sababu kama waliwapangisha wanao uwezo wa kuirudisha kuipangia matumizi mengine, lakini kama waliwagaia, wanapokuja kuichukua ni lazima utaratibu ufuate. Kwa hiyo nitakuja nisikilize vizuri.
Ngoja niwaambie, mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mimi ndio mwenye serikali. Na kwa hiyo mtu akija akasema atakuja afanye alafu asifanye, ninyi msiwe na wasiwasi. Mmenielewa? Kwa hiyo msihangaike kupiga yeye haji haji. Yaani mimi aniambie mbele yenu anakuja, alafu mimi niondoke nikae kienyeji, mwaka kesho nije hapa nikutane na huo mgogoro aseme hakuja. Yaani hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mbona mlikuwa mnasema Haji Haji? Mmejuaje anaitwa Haji huyu? Haya, mbunge hebu sema.
Kama alivyosema wenzangu, kikao cha mwisho cha jambo hili tulifanya pamoja na mkuu wa mkoa, ikiwa ni maelekezo ya kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mtu aliandika barua akilalamika kwamba tumenyang'anywa ardhi. Mheshimiwa Rais akaelekeza mkuu wa mkoa akutane na wananchi hao awasikilize. Kwa na sisi, mimi kama mwakilishi na mwenyekiti tulishirikishwa. Na katika kikao kile mkuu wa mkoa alitaka apate maelezo kwa pande zote taratibu, na akaipata taratibu. Tulichokuja kubaini, kuna nyaraka kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya iliwaahidi hawa kwamba nyaraka hiyo ipo ikisema, ilisema mtagaiwa kiwanja ofisi ya mkuu wa wilaya mashamba ya wakulima wa korosho kuwa viwanja. Ofisi ya mkuu wa wilaya Bahi, baada ya kupokea barua yako ikiwajibu katibu wa wakulima wa mashamba ya korosho.
Ilifanya mawasiliano na ofisi ambayo inahusika na usimamizi wa upimaji wa viwanja katika mji wa Bahi. Baada ya mawasiliano, ofisi imepokea barua kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ambayo inatoa ufafanuzi kuhusu mashamba haya. Pamoja na barua hii inaambatanisha barua kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri kuhusu kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na mashamba haya. Barua ile ilikuwa inajibu kwamba mpewe sasa iko wapi? Ndio hii. Hii hapa. Sasa barua ya mkurugenzi inasema kama ulivyoeleza akimjibu katibu tawala. Katika barua yako, eneo hilo lilikuwa na mgogoro kati ya wananchi wa vijiji vya Mpamanto na Bahi Sokoni. Ili kumaliza mgogoro, tulikubaliana kulipanga eneo hilo na kulipima ili wananchi hao wapewe viwanja, kwani eneo hilo liko ndani ya mji wa Bahi. Halmashauri inategemea kutengeneza ramani ya eneo hilo kuanzia mwezi Januari, na ukishathibitisha eneo hilo litapimwa viwanja. Aidha, kwa kuwa wananchi hao wa Mpamanto na Bahi wanagombania umiliki wa eneo hilo, njia itakayotumika kuwagawia viwanja ni kila mmoja kuthibitisha umiliki wa kipande chake cha ardhi na wote watapata viwanja. Kwa wale ambao watathibitika kuwa wanamiliki eneo moja, watu wawili walipata kihalali, watagawana viwanja watakavyopewa, na kama haitakubalika kugawana itabidi waende kwenye vyombo vya sheria ili kupata mwongozo nani anastahili. Sasa kupitia maelezo haya na mimi upande wangu ambao siku hiyo nilisema pamoja na jambo hili wananchi hao wana haki, maanake sisi wenyewe kwanza tumewaahidi kwamba tutawagawia, na siku ile tulisema mpewe viwanja vingapi ngapi?
Tuligawana viwili viwili.
Viwili. Wale ambao wana wagoja kwanza, wale ambao wana mgogoro tulisema mtagawana kiwanja kimoja kimoja, lakini wale wengine mtapewa kiwanja ngapi?
Viwili halmashauri, viwili.
Kimoja kimoja. Havikuwa viwili, vilikuwa ngoja kwanza. Kwa tulichoondoka siku ile na mkuu wa mkoa tulikubaliana kwamba kama barua ilivyosema wananchi hawa wagawiwe hayo maeneo, na mimi nilijua utekelezaji wake unaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ninachotaka kusema kwa niaba ya wananchi wa Bahi kwa kutumia ofisi ya mkuu wa wilaya, jambo hili tunaomba sisi tumalize jambo hili, na namna ya kulibadilisha tulishaliweka hadharani na ilikuwa jambo la majadiliano makubwa na tukatoka tumekubaliana. Na mimi sikutarajia kama leo linaweza likaibuka kwa sura hii, nikajua lilishaisha na watu walishagawiwa. Ile kesi ya mahakama kuna mtu alifungua, ni nani yule Mkenya yule Peter Boaz, ambao naye alikuwa anagombania na mtu mwingine, sio kwenye eneo hili.
Sawa.
Asante sana Katibu Mkuu.
Ehe, DC unasemaje?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, yaani katika nashukuru kwamba maeneo mbalimbali ambayo nimepita migogoro ya ardhi nimeshughulikia sana na ni mikubwa mno, yaani moja mgogoro mdogo sana huu. Na mimi hawa ni rafiki zangu na niliwapokea mimi mwenyewe kwa sababu hizi kero tunawasikiliza sana. Nilichoomba mimi hawa nikamwambia mimi niko upande wenu. Nachowaomba kwa sababu mimi ni mgeni, nileteeni tu uthibitisho wa umiliki wa maeneo yenu. Hayo mengine niacheni mimi. Sasa hawajarudi. Mimi wakirudi na uthibitisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama, ni jambo dogo, ni kuambia halmashauri hii anaonekana eneo hili la kwake, uthibitisho ni hivi hapa, nisikilizeni, mpeni eneo jingine. Sasa marafiki zangu hawajaja, mkija thibitisho tu, bwana nyinyi wa kwangu haina tabu. Wala vithibitisho tu mheshimiwa. Kama walikuja navyo kama mimi sijakuja. Kama mlikuja navyo mimi sijaja, si ndio? Sasa mimi wenyewe wanasema kwamba zamani waleta sana. Mimi naomba watu waamini tu, sasa waniletee mimi Godwin Gondwe, hawaje kuniletea.
Ngoja niwaambie sasa kwa nini mnakuwa na mashaka. Mimi niwaagize mkuu wa wilaya, nyuma yako yuko pia mkuu wa mkoa ambaye alikuja akasikiliza na wakakubaliana. Na kuja hapa huwa haji mtu, anakuja mkuu wa mkoa kwa maana ya ofisi. Na kwa hiyo sisi tunatambua ofisi, kama alikuja Mtaka na sasa uko wewe, wewe ndiye uliyekuja, si ndio? Hili jambo mimi naondoka leo, kesho ni Alhamisi. Kesho kaeni wasikilizeni, mteni pande zote mbili, wasikilizeni kwa kina, mjue uhalisia wa jambo. Kishajua uhalisia wa jambo, kama halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri, sogea pale mbele. Na nyinyi siku hizi ardhi mnafanya ndio nguzo ya kuongezea mapato.
badala ya kutengeneza mazingira ya kuwafanya watu wachonge laini yao ya kujiendeleza. Sasa pokea maiki hapa, sema kwamba utashiriki kikao cha DC kesho.
Nitashiriki mkuu.
Utashiriki.
Ndio.
Jambo unalijua
Nalijua kwa kiasi.
kwa kiasi. Sasa hapa nimekuvua uneki, sasa unarudi kama mneki. Kwa nini hamjashughulikia kwa nafasi ya chama?
Katibu mkuu, hili jambo kama wenzangu walivyosema huwa linakwenda, akija kiongozi mwingine linafanyaje? Linaibuka. Likishashughulikiwa, akitokea mwingine linafanyaje? Linaibuka. Mimi ninavyofahamu, kwa sababu mimi wakati wa kugawa sikuwa mwenyekiti wa halmashauri, kulikuwa kuna uongozi mwingine. Ila ninavyofahamu ambapo niwahi kusikia ni kweli, wakati wa Lukuvi. Wakati wa Lukuvi ndio alianzisha kilimo cha korosho akiwa mkuu wa mkoa. Ndio hao wananchi wakaenda kupewa yale maeneo ili walime korosho. Wako waliolima, kwa mfano marehemu Mzee Mnene nadhani alilima korosho. Mzee Mnene. Tukipita pale hata korosho tunaziona. Yule naambiwa alipimiwa. Wale ambao walikutwa hawajalima ndio halmashauri ilibadilisha matumizi. Sasa hoja tu ilikuwa inakuja uhalali wa namna mtu alipokuwa anafanyaje, anamiliki ili apewe kilicho chake. Kwa kama alivyosema mkuu wa wilaya, kama wanayo uhalali ule wa kumiliki kwamba hapo mimi ndo nilikuwa namiliki, na bahati mbaya kilichosababisha ni kwa sababu wengi hawakupanda korosho. Kama wangepanda korosho, maana korosho ingeongea kwamba unaona hizi korosho zangu hizi nifanyaje, nilipanda. Kwa hiyo korosho ingemsaidia yule kwamba hapa namiliki mimi kwa sababu nilipanda. Bahati mbaya wengi walikuwa hawakupanda korosho, ndio maana serikali nayo ikaingilia hapo. Lakini mkuu wa wilaya amesema kama wanao nafasi afanyaje ule udhibitisho wa kumiliki, basi kesho mimi katibu mkuu nitashiriki ili tuweze kulijadili na kupata ufumbuzi kwa wananchi.
Labda mimi niseme hapa, pande zote zina makosa, hata ukiangalia tu. Pande ya kwanza ni yule aliyepewa alime korosho akulima korosho. Hilo tu kwanza ni kosa, kwa sababu kisheria ukipewa ardhi kwa matumizi fulani ni lazima uitumie. Kwa hiyo manispaa au halmashauri ingechukua ikalima korosho, nyinyi msingedai.
Tunakatazwa mheshimiwa.
Mnakatazwa kulima korosho?
Tunakatazwa.
Hebu subirini. Mlikatazwa mwaka huo huo au mmekaa miaka 8?
Mheshimiwa, kilichotokea baada ya kugawiwa ardhi tu mheshimiwa, kulitokea mkinzano mkubwa kati ya vijiji viwili, Mpamantwa na kijiji cha Bai. Kukaonekana lile eneo liko Mpamantwa. Anaoonekana mzee Mnene ni sasa ni ya kwanza. Ugawaji wa awali ya kwanza ambao ulikuwa katika eneo la Bai, tukipandisha tu hapa Bai.
Sasa nisikilizeni.
Na mara ya pili tukapewa katazo baada ya kuingia mgogoro na halmashauri ilisema na afisa ardhi anajua ule mgogoro mpaka aje mtu wa kutoa tafsiri ya mipaka, na alikuja akafanya tafsiri ya mipaka ambaye ilikuja kuamua kwamba huku ni Mpamantwa na huku ni Bai. Kwenye kupewa go ahead ya kuendelea kulima, likaja tamko kutoka halmashauri kwamba sasa badala ya kuendelea kulima pale huo huo, badala ya kuendelea na kilimo sasa tunabadilisha matumizi.
Mwaka huo huo, sikilizeni. Kamishna, shuka kesho hapa.
Safi mheshimiwa.
Mkae wote nyinyi. Akae mkuu wa wilaya aendeshe kikao, mtakuwa na kamishna, mtakuwa na mneki ambaye ndio mwenyekiti, mwenyekiti wa chama uwepo, mbunge uwepo, wote timu wote wote muwepo, mtaamua wenyewe eneo gani.
Naomba nikukabidhi mheshimiwa document kwa heshima yako mheshimiwa.
Mkabidhi DC, mimi nataka ripoti.
Mimi nakuomba, anazo, tunazo, tunampa. Tunazo nyingi mzee, tunampa.
Lete, chukua.
Tunakuomba mheshimiwa tukupe wewe. Tunazo, tutampa DC.
Mpe huyu.
Tunakupa. Tunakuahidi tunakupa mheshimiwa.
Nisikilizeni, kaeni kesho, mimi nasubiri majibu ya huu mgogoro. Unajua hapa uzuri ni jirani. Na mimi napenda sana kufanya mazoezi ya kuendesha baskeli. Huwa nakuja mpaka hapa napitiliza naenda mpaka mbele huko. Kwa hiyo sitashindwa kusimama hapa kuulizia kuhusu huo mgogoro na nikapata majibu. Na uzuri wake nitaongea na watu ambao watanipa ukweli na hawana viongozi wala mtu yoyote wa kusema kilipofikia. Sasa nyinyi hangaikeni, mimi sina mashaka. Huyu bwana alikuwa Kinondoni na mimi nilikuwa Kinondoni. Wakati anatoka anaenda kwenye ukuu wa wilaya ya Kinondoni, mimi ndio nimemkabidhi kijiti cha Kinondoni. Kinondoni ndio wilaya ilikuwa inaongoza kwa migogoro Tanzania, kabla nyinyi hamjatunyang'anya nafasi hiyo. Manake sasa hivi hiyo nafasi mmefuzu Dodoma, na mahali mlipofuzu ni hapo kwenye jiji la Dodoma. Lakini sisi ndio tulikuta pale Kinondoni ndio kiwanda cha nini? Cha migogoro ya ardhi. Nimehangaika nayo mimi, nywele zikaisha zote. Jamaa kahangaika nalo, nywele zimeisha na yeye. Angalau ana bahati kabla hazijaisha, angalau kaja huku. Kumbe na huku yanaendelea, watazimaliza. Lakini wewe cha kufanya, tafuta matokeo ya hayo. Haipendezi wananchi wana mgogoro mdogo tu, ukae mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Wananchi wakitaka kujiendeleza, sisi tuwe daraja la kuwanyoshea mazingira yao, tusiwe vikwazo. Na kama jambo haliwezekani na kisheria lipo kwenye mstari, tuwaambie ukweli, ili jambo haliwezekani. Kwa nini haliwezekani? Sababu 1, 2, 3, 4. Sasa barua imetoka kwa wewe Dasi, umemwandikia hapana, katibu wa wamiliki wa wakulima wa korosho, alafu umechukua na barua ya mkurugenzi inayojikomiti kwamba tutawapatia viwanja, alafu kesho unasema unajua hawa hawakulima, hawa hawakufanya nini. Commitment ya kwanza ilikuwa haijui hilo. Kama ilikuwa inajua, kwa nini mliandika mkaipeleka kwa wananchi? Kwa sababu mmejifunga wenyewe, si ndio? Sasa mimi sio mkuu wa wilaya, siko hapa kutatua. Mtasikiliza wenyewe, mtaamua wenyewe, kesho mtanipa majibu. Sisi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 07641660.